Ndio barabara zote zinakutani. Kwa mfano junction ya Korinda, mwenye anatoka Mumias lazima agonga hapo, mwenye anatoka Kisumu lazima agonga hapo, mwenye anatoka Uganda, Rwanda, Burundi, Congo lazima apita hapo. So wanajua watu wa makabila zote wanapitia hapo na wanaenda kwa hiyo junction. Vile mfalme wa Babeli alijua the time ya wana wa Israeli kufunguliwa umefika, akaita wachawi na waganga wake, akachinja mnyama, akachukua maini, akaweka kwa mkono, akachukua mishale, akaanza kunena kwa hii route, akanena kwa hii route. Ambia mwenzako haijalishi kile kimenenewa kwa junction yenye una approach. I paralyze those powers. I paralyze those negative declarations over your life. Ikiwa ni ajali wamekutegea, mwenye kuweka sahau apitie hapo kwanza, akutane nayo. Vile kuku ilitangulia ikapokea chake, hata adui zako watangulie wapokee kilicho chao. Ambia mwenzako huwezi kuwa katika chini ya hii neema na ukufe ovyo ovyo, wakuroge ovyo ovyo, uwe mahala pa majaribio. Nyumba yako sio mahali pa majaribio, maisha yako sio majaribio, watoto wako sio jaribio, ndoa yako sio jaribio. Wanaotaka wame ndio watama. Ambia mwenzako hata mahali unakaa, tawala. Wacha watu wasikie kuna mtu hapa. Yaani wakikaa moto unawachoma hata kwa nyumba zao. Vile unanena kwa nyumba yako, vitu vyao vinaanza kuteketea, mambo yao inaanza kuhangaika, majini yao inakufa. Natangaza katika mji wa Bugenyi, katika kaunti ya Busia, as long as kuna watu ya power of Jesus, as long as we are praying, hakuna majini itatawala, hakuna waganga watatawala. Kuroga wataroga ndio, lakini hawatatuweza, hawatatuweza. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako muulize nini wamenenea yako? Waisraeli walinenewa maini, mnyama akahangaika bure. Yaani mganga aliwaambia ndio ifanye kazi, tafuta maini. Uliza mwenzako nini mganga yao amewaadvise kinyume chako? Mwambie Mungu akutangulie. Mungu akutangulie. Mungu akutangulie. Katika mchana wa leo, you are going to receive your liberation. You are going to be set free. You are going to be released. Ambia Bwana niachilie. Enyi adui, release whatever you are bound in my life. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni pesa yako imefungwa, ikuwe released today. Ikiwa ni jamii yako imefungwa, iachiliwe leo. Iwe ni kazi yako amefunga, iachiliwe. Iwe ni wokovu na kipawa yako imefungwa, iachiliwe leo. Weka mkono kwa kichwa chako na ukitabirie. Sema, I set myself free. I liberate myself. I decree a release in the name of Jesus. Every divination, kila uchawi na uganga nilionenewa na uzao wangu, mipando ya madawa na mairishi kwenye njia, ili uruke mikosi kuandame, malaika atangulie, ateketeze kila mairishi, ateketeze kila vinyago, ateketeze kila kinachotumika kuhangaisha maisha yako. Enough is enough. Sema ndio. Unajua ingekuwa vitu tunaongea ni hadithi yenye haina proof, ndio unaweza sema hii pastor ako na maekaya. Ako na nini? What can you say? Mtu anasema anaweka pesa, anakuta hakuna. Anaweka kwa M-Pesa mpaka simu kadi inachukuliwa. Unafikiria ni mchezo? Si hao watu wameamua kukumaliza. Kuna wimbo inaimanga wameamua kunimaliza. Ambia mwenzako hawatakumaliza. Hawatakumaliza. Maana aliye pande yetu ni mkuu kuliko aliye na wao.
Madawa yao, wakiendea madawa na irishi, tutaendea damu ya Yesu katika jina la Yesu. Wakifanya makafara zao, nasi tunakuja na meza ya Bwana in the name of Jesus. Fire for fire. Halo, ambia mwenzako Mungu akusaidie na akufungue leo katika jina la Yesu. Mahali tumesoma katika Genesis chapter number 32 kuanzia verse 3 mpaka verse 11. Yakobo alikuwa ametorokea kwa mjomba wake Laban, na Mungu akamwambia wakati umefika urudi nyumbani kwenu na nitakuwa pamoja na wewe. Na anapotoka alienda akiwa na neema ya baraka tu, lakini akarudi akiwa na wake, akiwa na mifugo, akiwa na watoto. Na alipofika Edom akatumana messengers kwa Esau, maana anajua Esau alikuwa na hakima ya kwamba akimpata atamwangamiza, maana alichukua kilicho chake. Na kwa sababu ya ile uoga, hata naye anakiri, anasema ninaogopa ndugu yangu Esau atanimaliza. Akatuma messengers akamwambia, enda uambie Esau ndugu yako Yakobo ako njiani anakuja anilaki. Na Esau naye akatuma messengers, akaambia messengers wa Jacob ya kwamba mwambie ninakuja na servants 400 kuja kumlaki. Sasa Jacob yeye kila alijua mtu akuje na watu 400 kuja kunilaki kweli, anakuja kunipiga. Woga ikaanza. Na ndio verse 11 ambapo ndio our message comes from. Biblia inasema, Oh Lord, please rescue me from my brother Esau. I am afraid that he is coming to kill me along with my wives and the children. Verse 12, but you promised to treat me kindly and to multiply my descendants until they become as numerous as the sands along the seashore, too many to count. Bwana Yesu asifiwe. Nini Jacob anafanya in verse 12? Baada ya kumlilia Mungu amkomboe, namwambia ndugu yangu anaweza niua, namuogopa. Anakuja verse 12 anaambia Mungu, kumbuka uliniahidi ya kwamba utanirudisha na utanibariki na uzao wangu kiwango hawatahesabika. Nisikize mpendwa, if you have a word of promise over your head, na kile Mungu amekuahidi akijatimia, usiwe na wasiwasi. Hata ukiona kifo ndio hii, relax and say God, kile uliniahidi akijatimia. Wacha nikuwekee uelewe. Kama unaotanga, unaona uko na watu wa dosi, uko na magari, manyumba, na kwa saa hii dalili hata hakuna, na inafika mahali unasafiri, gari inataka kupoteza control, sema control. Unaona kama kifo imefika, ambia mwenzako relax. Hiyo ni woga. Relax. Kwa nini? Kila Mungu amekuahidi hajatimiza. Kwa sababu haijatimia, jua ya kwamba hata licha ya hiyo changamoto itaisha na maisha itaendelea. Unajua kile shetani anafanya, anajua kuna mazuri mbele yako. So kila analetanga mchafuko katikati. Anachafua bahari katikati ili u give up, useme enough is enough. Lakini nimekuja kukuambia mimi mara nyingi kulingana na ile Mungu ameninenea, hata ifike ni ugonjwa, hata nione barabara ni kama ninaenda, sinanga wasiwasi, maana kila Mungu ameniahidia hajatenda, hajatenda. Kwa hivyo siendi. Hivyo msakata wewe uendi. Hata mambo ichache namna gani uendi au kufi. Unaenda wapi? Na amekuahidia nitakupa hii, nitakupa hii, Nitakubariki Busia hii, nitakubariki Kakamega, nitakubariki Kisii, nitakubariki Kisumu, nitakubariki Siaya. Angalia mwenzako, nini Mungu amekuahidi? Na ni nini yeye nakufanya uanze kushuku Mungu? Ongelesha mwenzako na mwambie nijibu tafadhali. Muulize nini Mungu amekuahidi na hakika haijatimia. Na kwa nini unataka ku give up? Kwa nini unataka kukata tamaa? Unaona kana kwamba umefika mwisho. Ambia mwenzako aluta continue. Vita bado vinaendelea, hata vichache namna gani, hiyo pia nayo itapita. Tutasonga mbele katika jina la Yesu. Sema nitasonga mbele. In Psalm 32 verse 7. Can you read? Zaburi 32 verse 7. Nasemaje?
Maandiko yanasema, ndiwe sitara yangu,
Ehe. Ndiwe stara yangu,
utanihifadhi na mateso,
utanihifadhi na mateso,
utanizungusha nyimbo za wokovu.
utanizungusha na nyimbo za wokovu. Look up. Saidia kuhubiria mwenzako, mwambie wacha pastor akutafsirie hiyo. Natabiria mtu katika mchana wa leo, unaenda kuzingirwa na nyimbo za ukombozi katika jina la Yesu. Wangapi wanasema kuanzia sasa na kuendelea, I shall sing the songs of deliverance. Umeimba nyimbo za kuomboleza, nyimbo za kunungunika, nyimbo za kulalamika, nyimbo za kile umefanyiwa na maadui zako, lakini nasikia neno la Bwana likinitia moyo nikuambie, Bwana anataka kutuzingira na nyimbo za ukombozi. Ukigeuka kulia, the deliverance of God. Ukigeuka kushoto, ukombozi wa Bwana. Ukienda mbele, ukombozi wa Bwana. Ukirudi nyuma, ukombozi wa Bwana. Kila mahali God is delivering us. Kama unaamini simama, sema yes. Slap your neighbor with high five. Mwambie Mungu akuzingire kuanzia leo na nyimbo za sifa, nyimbo za ukombozi. Umehangaika sana, umenungunika sana, umeimba juu ya matatizo na shida. Wakati umefika uanze kuimba, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza kweli. Katika jamii nimemuona, kwa biashara nimemuona, kwa huduma nimemuona, kwa wokovu nimemuona, nimemuona Bwana. Shout yes. Ile mwenzako muulize, wewe unaelewa kile pastor anasema? Mwambie sehemu yako kuanzia leo, nyimbo za ukombozi kuzingire, sisingire watoto wako. Utakuwa unasikia mtu anasema tumeenda, kulikuwa na hatari, Mungu ametukomboa. Kulikuwa na ajali, lakini Mungu ametukomboa. Kulikuwa na magonjwa, lakini Mungu ametuponya. I pronounce songs of deliverance upon the family of power of Jesus. Jatakabayala, lay your head, mkono wako na useme kuanzia leo, nyimbo za kunungunika, nyimbo za mahangaiko, nyimbo za mateso zinafika mwisho. Najitabiria nyimbo za ukombozi ndiyo sehemu yangu in the name of Jesus. Say amen. Who is a candidate of the songs of deliverance surrounding Mura? Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie, unajua ukitoka hapa hata ndugu zako dada zako wanaenda kushangaa. Wamezoea kila siku ukipiga simu wanakuuliza na tena leo ni nini? Amekupiga. Yaani wanakujazia. Wanajua kila ukipiga simu mume amekupiga. Halo. Watakuuliza na tena leo ni nini? Wamekupiga. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako leo wimbo inabadilika. Utapiga simu kwao, utawaambia leo sipigi kunungunika, leo sipigi kulalamika, leo sipigi kuomba msaada, napiga kuwajulisha kile Mungu amefanya.
Mungu amenikumbuka. Utaanza kuambia unakumbuka siku fulani nikakuomba nikiwa kwa shida. Mungu amenipa financial breakthrough. Mungu amenifungulia njia ya kibiashara. Mungu amefungulia mtoto anaenda ng'ambo. Hey! Simama kwa miguu, tembea, sema yes. Ambia mwenzako wamekuzoea. Raundi hii watanoa nanga. Watanoa nanga. Hawatakukuta mahali wamekuzoea. Manunguniko sio sehemu yako. Kulia kila wakati sio sehemu yako. Na wewe utaimba nyimbo za sifa. I was poor but now I'm rich. I was going through lack but now I dwell in abundance. I was down but now I am up. I was sick but I'm healed. Shout yes. Hello. Unajua unaweza pigia watu masimu mpaka wakiona simu yako wana predict kile unaenda kuwaambia. Hata wakiwa na watu wasikia wanasema huyu, unaona huyu? Huyu ni pesa ananiomba. Ngojea uone. Tena nasa, si unaona? Si nilisema. Yaani simu yako inapigwa discussion na kutabiria hiyo ndio mwisho kuanzia siku ya leo. They will not discuss of your predicaments. I want to discuss your failure. I want to discuss your pain. They will discuss what God has done. Naona vindo vichenjanga katika jina la Yesu. Shake your neighbor on the left and the right. Mwambie vindo vichenjanga. Wacha zibadilike kuanzia leo. Simu yako ibadilike, ndoa yako ibadilike. Umezoea ukosefu wa amani, kuanzia leo pokea amani. Umezoea kuhangaika, kuanzia leo pokea utulivu. Sema napokea. Na hata kama ni biashara, kila wakati ni hasara. Sasa utaanza kuongea vile faida inapanda. Haleluya. Sema kuanzia sasa faida. Kama wewe ni mfanyibiashara, jiwekelee mkono. Sema kuanzia siku ya leo, roho ya hasara ondoka. Ama kabisa, nimeimba juu ya hasara. Hii ndio mwisho. Kuanzia sasa ninaimba kuhusu faida. Naimba kuhusu kupanuka, kuhusu kuendelea, na adui waibike katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sema God deliver me. Yakobo akalilia Mungu, nikomboe kutoka kwa ndugu yangu. Yeye kila alidhani ya kwamba hiyo ni jeshi na kuja kumwangamiza, alishangaa vile anapokelewa. Baada yake akasema nagawanya vikundi viwili, bibi moja aende na kikundi kingine, bibi nyingine aende na kikundi kingine. In case akiua bibi ya kwanza, wa pili yako. In case akiwa ya pili, ya kwanza yako. Akiwa watoto wa nyumba kubwa, nyumba ndogo iko. To his surprise, maana Mungu alisikia ombi lake. Mungu akamkomboa, akatoa hasira ndani ya Esau. Badala ya vita, Esau akampokea na furaha katika jina la Yesu. Na kutangazia kuanzia leo, popote umekuwa ukiona vita, anza kupokea amani. Hata wale waliong'ang'ana na wewe, Mungu anageuza roho zao, watakupokea na amani. Imagine umeogopa. Mtu anakuja amekujibu, nakuja na watu 400. So akajua mimi kwisha. To his surprise, wakati anakuja alikuwa ametenga mali kidogo ya kuhonga ndugu yake Yakobo. Yakobo akamwambia, ani Esau akamwambia, my brother, I have enough. Bwana Yesu asifiwe. I have enough. Mungu amenibariki. Hata kama ulitoroka na baraka zangu, Mungu bado alinibariki. Angalia mwenzako mwambie hiyo itakuwa ni sehemu yako. Wenye waliodhani vile walikuacha watakukuta hivyo, watashikwa na mshangao. Watadhani wakikuja watakuja ili waanze kuwanyenyekea na kuambia nisaidie. Wewe ndio utawasaidia. Utawaambia, my brother, my sister, God has been good to us. Ametuinua mahali tulikuwa tuko pale. Mahali ulitujua tuko pale. Nani anasema hiyo ndio sehemu yangu?
Jitingize kidogo, tingiza tingiza yourself, shake your neighbor, mwambie wewe sikia. Hawatakukuta katika hiyo hali walikuacha. Walikuacha na shida, wakakuacha na mahangaiko, wakasema mambo yako imeisha. Watashangaa watakaporudi, watakuta wewe ndio sonko wa maeneo. Hautahitaji kitu chao, badala yake wewe ndio utawabariki. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu alinyang'anywa baraka, lakini baada amebarikiwa. Mpaka mwenye amebarikiwa anataka kumpa, anamwambia no, hold on, I have enough. Ambia mwenzako si ufike hiyo kiwango. Hata mtu akitaka unamwambia uachana nayo, baraka niko nazo ni nyingi, wewe pambana na zako. Hello, salimia mwenzako mwambie pokea hiyo neema. Hata mtu akitaka kukubariki iwe yani anashinda nitabariki huyu nini, maana kila kitu ako nacho. Si uringe kidogo kwa sababu hiyo Mungu. Mungu huyu ni wa ajabu. Ana surprising. Hello. Hello. Ni vile niko online, kuna wengine siwezi ongea. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako walio kudisappoint, walio kureject, watakupokea na watakutafuta na watakupokea kwa furaha na shangwe, wakisema mwanefwe. Sema mwanefwe. Mnasemanga mwanefwe ama mwana wefwe? Hebu ongelesha mwenzako, muongeleshe kwa lugha yako. Mwana wefwe. Kijaluo mnasemaje? Mwambie nyadhiwa. Kwa Kikisii tunasema musubati ominto ama mumuro ominto. Tikaigo. Mwenzako waachie hapo. Msalimie mwambie mwana wefwe. Nyadhiwa. Bindo bichenjanga. Vile uliniwacha, Mungu alikuja akutumana. Alikuja mwenyewe na akakanyaga kwa boma langu na mambo ikabadilika. Haya ya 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 ya. I pray for somebody hapa. Kuna watu watashangazwa watakapokuona. Labda mliwachana mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu. Watakuta kitambi imekuja kama hii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitambi kingine nakuja tu jaribu kufunga haiendi ndani. Ambia mwenzako amani. Nasema siku hizi anakulanga ni mboga tu, ambia mwenzako ni mboga tu. Mboga na amani, mwili nakubali. Bwana Yesu asifiwe. Watashangaa siku hizi ni mdosi. Mwambie ni mdosi. Salimia mdosi mwenzako, muulize habari yako mdosi. Habari yako sonko wa maeneo. Sonko ya area. Sonko wa familia. Mungu abadilishe hali yako. Abadilishe anga yako. Abadilishe hazina yako. Abadilishe heshima yako. Kila roho ya kuaibishwa sio sehemu yako. In the name of Jesus. Simama sema ndio, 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 ndio. Hebu angalia your neighbor na usmile. Mwambie mpendwa, yani na kuenvy. Na kuenvy. Mwambie na kumezea mate. Lakini uchunge usimezee mate wa mwenyewe. Utaleta vita. Yani mate inamaanisha yani na admire what God is doing in your life. Mwambie namna, mwambie na admire kila Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Waliokutenga hawatakutenga tena. Waliokupuuza hawatakupuuza. They will look for you. They will look for you. Watakutafuta. Ya. May God do something new. Mimi kila napoamka naambia Mungu, fanya kitu kipya. Fanya jambo jipya katika maisha yangu. Na Mungu anapofanya, jina lake linainuliwa. Ambia mwenzako, naona Mungu akiinuliwa kupitia maisha yako. Shetani ameinuliwa kwa siku mingi, lakini kuanzia leo bendera ya shetani tunashukisha. Tunainua bendera ya Yesu.
Ya mambo ambayo anaenda kuyafanya katika watoto wako, katika mume wako, katika mke wako, katika ndoa yako, katika kazi yako, katika kanisa letu. Jatakabayala. Simama, tembea, jitabirie, nena jambo even in tongues. La kabababosha. Jeketelelelele. Lord, change my life, change my story, change my testimony in the name of Jesus. Mahali nilidhaniwa nitapatikana, wakuta ushaniinua, ushanipeleka viwango vingine. Mahali nilihurumiwa, sitahurumiwa tena, bali nitaheshimiwa katika jina la Yesu. Hey, akabababosha. Mahali nililia, sitalia tena, nitakuwa wa kucheka, nitakuwa wa kufurahia. Hey, mahali nilipitia lack, naenda kuona abundance of God. Mahali nilipitia insufficiency, I'm going to experience the abundance of God. Jitabirie mpendwa, ambia Mungu abadilishe hali yako, abadilishe maisha yako, abadilishe anga yako kwa utukufu wa jina lake, in the name of Jesus. Hey, haijalishi vile watu wametuzoea baba, uko na nguvu ya kubadilisha ushuhuda wa mtu, uko na nguvu ya kubadilisha historia ya mtu. Deliver us, oh God, in this day. Deliver our finances. Deliver our marriages. Deliver our businesses. Deliver our lives. In the name of Jesus. Deliver the works of our hands. Chochote kimefungwa, may it be set free. May we be liberated. May we be released from every bondage. Wherever witches and the wizards and diviners wamesimama na kunena, wakapanda vitu, wakapuliza vitu, ya kwamba haijalishi vile tutatia bidii mambo itaenda vizuri. Natangaza kutoka ya madhabahu, chochote waliotutegea kina wanasa wenyewe, mashimo waliotuchimbia wanatumbukia wenyewe. Hey, laana walizotunenea, we reverse back to sender in the name of Jesus. Our lives are changing. Our testimonies are changing. You are surrounding us, oh Lord, with songs of deliverance. Unatuzunguka Bwana na nyimbo za ukombozi, nyimbo za sifa, nyimbo za matendo yako ambayo umeyatenda katika jamii, katika kanisa, katika kazi, katika biashara. Tutendee Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ikiwa tumesimama tu hivyo, read the book of Job 5:19 please. Luka 5:19. Yani Malaki, Job, sorry. Oh Jesus.
Maandiko yanasema Ayubu 5:19, yeye atakuokoa
Ambia mwenzako ile neno ni lako. Ambia mwenzako yeye atakuokoa. Yeye ni nani? Mungu atakuokoa. Sema Mungu atakuokoa. Ehe.
na mateso sita,
Na mateso sita. Ambia mwenzako hesabu 1 2 3 4 5 6. Hata kama ni sita atakuokoa kutokana na hayo mateso. Ehe.
naam, hata katika saba
Naam. Hata katika saba
hapana uovu utakao kugusa.
hakuna uovu utakao kugusa.
Haleluya.
Ambia mwenzako mateso yote yaliyokusudiwa ya kuguze, yawe ni sita, yawe ni saba, hakuna hata moja itakao kugusa, maana Mungu anaenda kukuokoa pamoja na jamii yako, pamoja na nyumba yako. Shika mkono wa mwenzako, anza na kumwombea, mwambie kila mateso ambayo umeyapitia, ambayo yameachiliwa juu yako, Mungu anaenda kukuokoa. Na hata katika ya saba Mungu atakuokoa. Hakuna hata moja litakalo kugusa katika mchana wa leo na kuendelea, katika hii mwezi, katika Disemba, wakati shetani anavuna walio wake, hatapata mtu ya kuvuna katika ndani yako, katika jamii yako, Katika kazi yako, katika jina la Yesu. Hakuna mateso yatakayokugusa. Pray for that neighbor. Mutabirie, mwambie kila siku damu ya Yesu imfunike, nguvu za Mungu zimfunike, malaika wa Mungu wakamhudumie. Hakuna mabaya itakugusa, maana Mungu atakuokoa hata kama ni mateso sita na hata na ya saba atakuokoa, hayatakugusa. Laana zao hazitakugusa, uchawi wao hautakugusa. Hey, mazinga umbwe yao haitakugusa katika jina la Yesu. Halitagiza nyumba yako, halitaguza watoto wako, halitaguza kazi yako, halitaguza biashara yako. Haijalishi kile wanapanga ya kwamba mwakani wanafanya sherehe ya kuondoka kwako. Kataa matamanio yao, mipango yao haitafanikiwa katika jina la Yesu. Malaki 3:6 inasema, mimi ndiye Mungu sibadiliki, la sivyo wana wa Yakobo wangaliangamizwa. Mungu habadiliki wapendwa, ni yule yule jana, leo na hata na milele. Kama aliokoa jana, ataokoa hata leo, ataokoa hata na kesho, maana habadiliki. Kama aliokoa mwaka jana, hata na mwaka huu atakuokoa. Kama aliponya jana, hata na leo ataponya. Kama alikuponya mwaka jana, hata na leo atakuponya, na hata na kesho atakuponya. Yeye habadiliki, yeye ndiye Mungu. Ayayaya. Kama ingalikuwa anabadilika, Israeli wangalikuwa wameangamizwa, tungalikuwa tumeangamizwa na maadui. Ni yule yule jana, leo na hata na milele. He is the unchangeable changer. Hey, nenea mwenzako, mwambie Mungu habadiliki. Mungu hajawahi badilika. Kila alitenda zama za Biblia, anatenda hata na sasa. Kila alitendea wengine, hata na wewe atakutendea. Atatenda hata na sasa, atatenda hata na kesho, atatenda hata na mwezi ujao, maana yeye ni yule jana, leo na hata na milele. Ambie Mungu akabadilishie mtu wimbo wake, amwekee wimbo ukombozi. Ayayayaya, wimbo wa furaha, wimbo wa sifa kwa kile Mungu amefanya. Umeongea sana kile shetani amefanya katika nyumba yako, katika maisha yako. Ninaomba usemi wako ukabadilike, ukanene makuu ya Mungu, ukanene matendo ya Mungu, kile Mungu amefanya kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa mume wako, kwa mke wako. My God, we glorify your name kwa kile umetenda. Wewe ni Mungu mwaminifu, hujawahi shindwa kamwe. We trust upon you, Lord. We look unto you. Jataka baba bosikete. Mungu akupiganie vita. Vita sio vyako mpendwa, vita ni vyake, lakini ushindi ni wako. Ambia Baba, nimekuja mchana wa leo na sarenda kwako kila hali iliyopatia watu sababu ya kunisengenya, ya kunikejeli, ya kunicheka, ya kunidharau. Baba, ibadilishe leo, ibadilishe leo, waibishwe na matokeo yale hawakuyatarajia katika nyumba yako, katika kazi ya mikono yako, katika ndoa yako. Wacha waibishwe katika jina la Yesu. May God ashame your enemies. Kila diviners wanaonenea your future, ya kwamba mikosi kuandame, ya kwamba vitu visiendelee, mambo yasikubali, na kataa katika jina la Yesu. Kila mfalme wa Babeli anayeshika maini kwa mkono wake na kunena kinyume, natangaza hautakuwa stranded in life in the name of Jesus. May you have direction. Mungu akupe mwelekeo katika jina la Yesu. Psalm 26, 23 verse 6.
Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Ambia Baba, wema na fadhili zako zinifuate siku zote za maisha yangu. Nimefuatwa na laana ya kutosha, nimefuatwa na mahangaiko ya kutosha, nimefuatwa na mikosi ya kutosha, nimefuatwa na kulia kwa kutosha. Wakati umefika, wema na fadhili zako zinifuate Bwana, nikomboe leo. Haijalishi nimepigwa mara ngapi, Baba umesema mateso hata yaje mara sita na hata na ya saba utatuokoa na hakuna itakaotugusa. Simama kwa kanisa lako, simama kwa jamii za wateule, simama kwa kazi zao, simama kwa wokovu wao, simama kwa watoto wao, in the name of Jesus. Shakatalala zeketelelele zakata baba bushite. Somebody pray. Ambia Mungu nikomboe leo. Nisingire na wimbo wa ukombozi. Nimelia sana. Nimeongea juu ya aibu. Nimeongea juu ya kuteseka. Shida baada nyingine. Mpaka lini hali itaendelea? Mambo lazima ibadilike. Nikomboe Bwana. Haijalishi aliyenifunga, haijalishi alichukua nini, lakini mchana wa leo nainua imani yangu kwako. Baba nitetee, Baba nipiganie. Hakuna uchawi wala urogi juu ya Yakobo katika jina la Yesu. Kila wanaojaribu kukuroga, urogi yao itafanya kazi, uchawi yao haitafanya kazi katika jina la Yesu. Mitego wanaokutegea Mungu na itegue na ikawanase wenyewe. Laana wanaokurushia sikawarudie, sikawanase wenyewe katika jina la Yesu. Shakatalala. Menizingira Bwana, zingira Bwana, menizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako umenizingira. Inua mikono yako, imbe kumaanisha. Umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Umetuzingira, umetuzingira, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Kwa damu yako mimi nimekombolewa. Kwa damu yako mimi nimewekwa huru. Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako umenizingira,
Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana,
umenizingira, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Umenizingira, umenizingira,
umenizingira Bwana, umenizingira Bwana,
umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Kwa damu yako mimi nimefunguliwa.
Bwana Yesu,
Kwa damu yako mimi nimebarikiwa.
haleluya.
Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako umenizingira,
Umenizingira Bwana,
umenizingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira
umenizingira Bwana
Yesu kwa damu umenizingira,
umenizingira Bwana,
umenizingira,
umenizingira Bwana, umenizingira Bwana
Yesu kwa damu umenizingira,
umenizingira Kwa damu yako.
Umenizingira, umenizingira.
Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana,
Hey, shakatalala. Umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako. Umetuzingira, umetuzingira,
umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umetuzingira
zingira Bwana Yesu kwa damu yako. Kwa damu yako laana zimevunjika zote.
damu yako
Kwa damu yako laana zimeondolewa. Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako.
Bwana Yesu, haleluya.
Umenizingira, umenizingira,
Umenizingira Bwana, umenizingira Bwana,
umenizingira Bwana Yesu kwa damu. Umenizingira, umenizingira.
umenizingira Bwana, umenizingira Bwana, umenizingira Bwana Yesu kwa damu yako.
Shakata baba boshikiti. Kila mmoja fungua kinywa chako, ambia Baba, umenizingira, nikomboe mchana wa leo. Release me, set me free, liberate my life. Tangaza kufunguliwa sasa. Ambia Baba, nifungue, nizingire na wimbo wa ukombozi.
Holy Jesus, we worship.
Nimelia ya kutosha, nimehangaika ya kutosha, nimeaibika ya kutosha, nimeteseka ya kutosha, nisaidie.
Holy Jesus, we worship. Holy Jesus, wewe ni Bwana mtakatifu wa amani kama wewe. Wewe ni Bwana unastahili. Wewe ni Bwana Simba kabila wa Yuda. Niseme nini mbele zako?
Shakata
Unaishi, unaonekana, unaishi, unatenda Bwana, unaishi, unaguza watu wako Bwana, unabadilisha walio wako Baba, unabadilisha walio wako katika jina la Yesu.
zakatalala lakabababoshikiti shantalalala yalalalala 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 jakakabababosikiti yakatabayala shandalabayala zeketelele.
Wewe ni Baba my God, wewe ni Baba Adonai, wewe ni Baba Emmanuel, wewe ni Baba unaishi. Zungumuza Mungu Bwana, zungumuza na wana wako, zungumuza na watoto wako katika jina la Yesu.
Break in the name of Jesus.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mwokozi mtakatifu.
In the name of Jesus. There are some things you need to be separated from. Katika mchana wa leo, may the power of God visit you. Katika jina la Yesu. Mahali unahitaji freedom, pokea your freedom.
Oh yes.
Mahali unahitaji your liberation, receive liberation.
Yes, Lord. Name of Jesus.
Mahali unahitaji release, be released now.
Oh yes, Lord. Oh yes.
Be released now.
Yes, Lord.
Be released now.
Yes, Lord.
Sema Bwana Yesu, mchana wa leo nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, mchana wa leo nakuja mbele zako, kija mahali nimefungwa, iwe kwa maneno, kwa laana na nguvu za giza, chochote changu kilichofungwa, tangaza kwa jina la Yesu, mchana wa leo niachiliwe, niachiliwe, afya yangu iachiliwe, iachiliwe, pesa yangu iachiliwe, iachiliwe, kazi yangu iachiliwe, iachiliwe, ndoa yangu iachiliwe, iachiliwe, kila vifungo vya giza, tamaa iliyo kinyume, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa.
Kila mahali nimefungwa, iwe kwa maneno, kwa laana na nguvu za giza, chochote changu kilichofungwa natangaza kwa jina la Yesu mchana wa leo iachiliwe, iachiliwe. Afya yangu iachiliwe, iachiliwe. Pesa yangu iachiliwe, iachiliwe. Kazi yangu iachiliwe, iachiliwe. Ndoa yangu iachiliwe sasa, iachiliwe sasa. Kila vifungo vya giza, tamaa zilizo kinyume, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka ndani yangu. Achilia mawazo, achilia nafsi, achilia akili, achilia mwili.
Achilia mawazo, achilia nafsi, achilia akili, achilia mwili.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Nifungue Baba, nifungue.
Fungue Bwana, fungue Bwana, fungua nyumba yangu, fungua watoto wangu, fungua ndoa yangu, fungua kazi yangu, fungua Mungu, fungua huduma Bwana.
Fungua nyumba yangu, fungua watoto wangu, fungua ndoa yangu, fungua kazi yangu, fungua pesa yangu, fungua huduma yangu. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Somebody fire prayer now.
Oh yes, my God Jesus. Bwana ukafungue mfalme ila zote, ukafungue Mungu wa maono yangu, ukafungue tamaa la moyo wangu, ukaniweke huru Bwana kwa jina la Yesu.
Shakata kabaila. Pray. Pray. Fungua. Funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa.
Wewe ni Baba.
Funguliwa.
Yesu ukafungue, fungua mioyo zetu, fungua fikra zangu Baba, napotembea kule Lupida, fungua hilo shamba kwa jina la Yesu, kwa maana wewe ni Bwana, kwa maana wewe ni Mungu, unatawala, unatenda, unatawala, unaishi, unatawala, unaonekana, mwana wa Mungu aliye hai.
Funguliwa. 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 Fire! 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 Funguliwa. Akili ifunguliwe. Mawazo ifunguliwe. Roho yako ifunguliwe. Maisha ya mtu ifunguliwe.
Ni wewe Bwana Ebeneza, ni wewe Bwana unatawala, my God, ni wewe Bwana unaishi, unaumia, wewe ni mfalme wa amani, unaachilia neema yako, unaachilia ukuu wako, unaachilia ishara yako mtakatifu katika jina la Yesu.
Magonjwa iondoke. Wimbo wa ukombozi ukazingire maisha yako. Out! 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 Out!
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana mfalme, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unayezungumza, ni wewe Bwana unayeongea Bwana, ni wewe Bwana unaonekana, ni wewe Bwana, my God.
Funguliwa. Be released. Be set free. Be set free. Be set free. Your mind, your body, your soul, be set free in Jesus' name.
Oh yes, my God Jesus, my God Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bwana ni wewe Bwana unanena, Mungu
Bwana
Shakata.
mabwana, unaachilia neema yako kubwa, my God Jesus.
Bwana ndani ya maisha yetu, in the
Shakata kababa.
In the name of Jesus, mfalme wa amani, unatosha Yesu.
name of Jesus. Patangaza
Tulia mbele za Bwana.
Bwana ukazidi kuonekana.
Lift those hands and be silent before his presence. Holy Spirit of God, we love you. We embrace you. We need you more than before. May you overshadow us with the power of God. Overshadow your people with the power of God. Wherever they need to be delivered, your hand is not too short to reach them. My God and my Father, your ear is not so heavy that he cannot hear their cries. Na kuomba achilie malaika wako sasa katika ibada hii. Yeyote ambaye ameishi katika ufungo, ameishi katika kutumikishwa, ameishi katika kuangaishwa, anza kufunguliwa sasa. Anza kufunguliwa sasa. Funguliwa in the name of Jesus. Funguliwa in the name of Jesus. Yeyote aliyeachiliwa uchawi kinyume chake na mambo ikaanza kwenda mrama, natangaza kwa jina la Yesu, kutoka ya madhabahu, kila uganga usambaratike, kila uchawi usambaratike. Anza kuchomeka sasa. Anza kuchomeka sasa. Anza kuchomeka sasa. Nasambaratisha kila vifungo, nasambaratisha kila laana enye magonjwa mliosukuma kwa watu, naachilia moto sasa. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. I stretch forth the hand of healing. Baba, na aguse walio wagonjwa. Pokea uponyaji. Udhaifu wa mwili na ufike mwisho. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea urejesho wa afya. Pokea uponyaji. Shakatakabayata. Jatakabababo seketelelelele. Those sicknesses ambazo zimekuwa projected demonically into your body, out, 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 out in the name of Jesus. Toka, toka ndani yake, toka kwa hii mwili, au utatimiza kile unataka juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu. Magonjwa yote yaliyokaliwa mahali ikatungwa na ikaelekezwa kwa mtu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka in the name of Jesus. Shakataka baba boshekete. Shandala balabalaba. Zeketelelelelele. My Lord and my Father, you are mighty. You are powerful. You are powerful. You are powerful. Reveal your power unto your people. Whoever needs your touch, mutembelee Bwana. Ambia Baba, nitembelee. Baba, nitembelee. Natamani uguzo wako. Natamani ujio wako juu ya maisha yangu.
Bwana nitembelee, my God.
Touch me now. Visit me now. In the name of Jesus. As I kneel upon this altar, I invoke the power thereof upon the church.
Bwana nitembelee, my God Jesus. Bwana nitembelee kwa baraka zako, tembelee kwa wingi wako Bwana Yesu, nitembelee, kwa kuwa ni Bwana Yesu, tembelee tunaposhuka miguuni pako Bwana, tembelee kwa nguvu zako, my God.
My Lord, may the heavens be open. May the heavens be open now. Achilia moto wako kwa ibada hii. Achilia roho wako kwa ibada hii.
Yes, Lord Jesus.
Fungua waliofungwa Bwana. Fungua walioonewa, waliodhihakiwa na kuaibishwa.
My God, yes, Lord Jesus, yes, Bwana, achilia wewe ni Bwana mfalme wa amani.
Wafungue sasa.
Yesu, achilia neema yako na ukuu wako.
Shakataka baba boseketelelelele.
Achilia nguvu zako na ushindi wako, my Lord Jesus.
Shandalaba seketelelele. My Lord, we cannot afford to go back with bondages.
Achilia nguvu zako Dadi achilia nguvu zako, my God. Achilia mkono wako, my God, my God.
Hatuwezi tukarudi manyumbani na vifungo tulioingia navyo.
Oh yes, my God, my God.
Kwa rehema na neema zako na kusihi, saidia watu wako, fungua kanisa lako, fungua kina mama, fungua wazee, fungua vijana, fungua watoto.
My God, my God, my God, my God. Yes, Lord, my God, Jesus. My Lord Jehovah, my God. Hakutosha ni wewe Rabi. Yes, Lord, my God. Yes, my Lord Jesus.
Kila vifungo anza kukatika.
Yes, my Lord. Oh, yes, my Lord. Oh, yes, my God.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and the last time.
Yes, my Lord Jesus. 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 Yes, my Lord
Shakataka baba.
Jesus.